Katika nchi ya Tanzania, kama zilivyo nchi nyingine za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kuna wanawake ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Changamoto hizo nyingi zinasababishwa na mfumo wa maisha na masuala ya kiutamaduni. Wapo wanawake ambao wanafanya biashara mbalimbali asubuhi na mapema, huamka na kuuza mboga, matunda na bidhaa nyingine katika masoko makubwa ya Tanzania, hasa miji ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na Tabora. Wanawake sasa wamekuwa miongoni mwa watu muhimu kabisa katika mapambano ya kiuchumi, ambao wanahakikisha kwamba familia zao zinapata mahitaji muhimu kama chakula, mavazi, elimu na hata malazi. Nafasi ya wanaume haijapotea, lakini ni wakati basi wanaume pia ambapo sasa wanatakiwa kuhakikisha tu kwamba wanajitahidi kurudi katika nafasi yao na kusaidiana na wanawake katika kuinua uchumi wa familia. Tutaendelea katika wiki ijayo tutakapoangalia zaidi elimu kwa wanawake katika masuala ya uchumi. Kwa heri kwa sasa.